Kama kawaida ni siku nyingine tena, lakini pia wakati mwingine tena ambao tunagedha hii official Rose Day moja kwa moja. Lakini pia wewe ambaye umeendelea kusubscribe, sharti kwako endelea kukaribia na kutazama yale yote ya kihabari ambayo yanaweza kumake headline. Utakuwa unapata habari za kisiasa, habari za kijamii, burudani, michezo, si ndio? Bana, leo tunamwangazia Mange Kimambi ambaye anamchana makavu bibi Zuchu King'ang'a upendwi. Diamond anampenda sana mama yake, kampa mazawadi. Inakuwa ni hatari. Bana, kama ambavyo tunafahamu siku ya jana kuna habari fulani hivi ambako kamekonga nyoyo za mashabiki ka Diamondplatnumz mara tu baada ya kufanya tukio kubwa sana la upendo kwa mama yake mzazi. Bana, Diamond aliweza kumnunulia mama yake zawadi nyingi sana, lakini pia iPhone 17 ilihusika, mikufu ya dhahabu ilihusika, pamoja na mazawadi mengine kibao ambayo hayakuwa yamefunguliwa. Lakini mara tu baada ya Diamond kumzawadia mama yake hizo zawadi, kikweli mashabiki ni kama ilivyo kawaida yao walimgeukia bidada Zuchu ambaye huyu ni mpenzi wa Diamondplatnumz, na mashabiki wameuliza kiko wapi? Zuchu amekuwa akijigamba sana kwamba anapendwa toka huu mwaka uanze. Kiukweli Diamondplatnumz hatujashuhudia akimpa Zuchu zawadi yoyote ile kuonyesha upendo kwake. Mbadala wake ndo amekuwa akihangaika kumhangaikia mtu ambaye hana muda naye. So uandike kwenye bio yako ya Instagram Mrs Nasibu, mara Diamond unampenda, mara unajikumbatia, mara yani vitu kibao vimekuwa mabusu kila wakati. Wakati mwenzio Fika anaonyesha kwamba hana muda na wewe. Ona sasa mama yake kanunuliwa zawadi ya iPhone 17, simu ya gharama ambayo wewe hata huna, na sio kama haupendi kuwa na iPhone 17, bajeti yako bara hairuhusu. Ulitegemea pengine Diamondplatnumz atakununulia, kiko wapi? Hizi zimekuwa ni kauli za mashabiki ambazo sisi tumejaribu kuzipatia kama Biomedia, lakini mara tu baada ya mashabiki kuzungumza hayo, mara tu baada ya Diamondplatnumz kununua zawadi za gharama kwa mama yake na kumchana Zuchu makavu ambaye kwa mujibu wake Zuchu ni mke wake, mashabiki imeonekana kwamba Diamond anamjali sana mama yake kuliko hata Zuchu ambaye ni mke. Anaonekana tu Zuchu kujipendekeza na anamtumia tu pengine kimaslahi. Mara tu baada ya mashabiki kuongea hayo na kumshushia kichambo kizito bibi Zuchu, dada wa taifa, story pia inamuibua mwanaharakati wa mitandao ya kijamii kutokana na ubiza wake. Lakini pia katika hili Mange ameandika ujumbe mzito sana ambao ni kama umekuwa kichambo fulani hivi kwa bidada Zuchu, na hii sio mara ya kwanza pia Mange kushusha kichambo kwa Zuchu. Amekuwa akishusha mara kadhaa juu ya swala zima la kwamba Zuchu bana ni king'ang'a kwa Diamond mara kadhaa, na Mange pia amekuwa akiongea kuwa Mama Dangote hamtaki Zuchu ila Zuchu anafosi, na ndio maana pia Diamond anamtumia tu kimaslahi. So mimi ni sio mwingi wa maneno sana, nitakupitisha moja kwa moja kile ambacho kimeandikwa na Mange Kimambi kufuatia hili la Diamondplatnumz kununua zawadi za gharama kwa mama yake mzazi Mama Dangote. Dada Mange anasema nimesikitika sana mara tu baada ya kuona Diamond alimzawadia mama yake zawadi za gharama sana, wakati toka huu mwaka umeanza Diamond hakumpa zawadi yoyote ile Zuchu ambaye ni mke wake wa madai yao, na hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia mume au mpenzi wake yani mwaka mzima bila zawadi yoyote. Da, mwanaume ambaye anakupenda kikweli hawezi kukosa kukupa zawadi mwaka mzima upite. Inaonyesha ni namna gani Diamond hana muda na Zuchu, ila Zuchu tu anafosi. Na itafika wakati Diamond atamtumia, atamchoka, atamfukuza mchana kwa upe. Lakini pia Mange aliweza kumvaa Diamond kwa kumwambia kwamba limbukeni wa umaarufu, maana huwezi kuposti mitandaoni kitu kidogo kama hiki kwa msanii mkubwa kama yeye. Na kama kweli ana upendo na mama yake kwa kumpa zawadi, kwa nini kila mwaka anamletea macheni feki? Amnunulie gari la kifahari. Mbona hata hana Mama Dangote hana hata gari? Lini amesikia Mama Dangote ana gari lake binafsi? Kwa nini asimnunulie gari? Ana kazi ya kumpa micheni tu na iPhone 17 sio kitu cha kujitamba. Maana kwa sasa kila mtu anayo hiyo iPhone 17. Hata wa hali za chini pia wanazo, wanamiliki hizo iPhone 17. So asiwatishe watu. Anataka kwanza watu wabize na uchaguzi, lakini pia 29 tarehe nakwambia no reform no election. Anaweza kuandika maneno dada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo. Nini maoni yako mfuatiliaji wa Biomedia? Utatuandikia maoni yako kupitia comment section, moja kwa moja tutaangazia.